Mtani TV tuko hapa kwa ajili ya kukujuza yale yote ya kisoka. Kama bado hujasubscribe channel yetu, unaweza ukafanya hivyo ili uwe wa kwanza na usipitwe na matukio yote ambayo tutaendelea kuyajuza kunako chaneli hii. Taarifa za uhakika zinaeleza kuwa Simba Sports Club wamekwisha kukamilisha kupata saini ya winga Elie Mpanzu, raia wa DRC Congo, na hiyo ni baada ya nyota huyo kufeli majaribio kwenye klabu ya KRC Genk huko nchini Ubelgiji. Na nikukumbushe tu, mara baada ya kupata saini ya nyota huyo hatoweza kucheza mechi yoyote ya ligi kuu mpaka dirisha dogo la usajili litakapofunguliwa mwezi Januari, na hii ni kwa sababu dirisha kubwa lilishafungwa nchini Tanzania, hivyo nyota huyo atapaswa kusubiri mpaka mwezi huo. Na nyota huyo ataiwakilisha Simba Sports Club kwenye michezo ya hatua ya makundi kuanzia mwezi Oktoba, endapo kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club kitafanikiwa kuwaondoa Al Hilal Tripoli ya nchini Libya. Ifahamike kuwa winga huyo alikuwa akiitumikia klabu ya AS Vita kabla ya kutimkia Ubelgiji. Aliwahi kuhitajika na kikosi cha wekundu wa Msimbazi dirisha kubwa la usajili lililopita, lakini aliamua kuwakacha akitoa sababu za kufanya hivyo ikiwemo ishu ya familia, lakini mabosi wa Msimbazi wameamua kumrudia tena na mara hii wamefanikiwa kumpata. Taarifa za ndani kutoka klabu ya Simba zinaeleza kuwa hatua ya kumrudia Mpanzu imekuja baada ya kugundua kuwa eneo la ushambuliaji linahitaji kuongezewa nguvu baada ya wachezaji baadhi kushindwa kuonyesha ubora wao mpaka sasa. Lakini shughuli ya kumwania Elie Mpanzu haijawa nyepesi kwa upande wa Simba Sports Club, kwani mchezaji huyo alikuwa rada za timu mbalimbali kutoka Ulaya kama KRC Genk, lakini Afrika vilabu kama Wydad Casablanca pamoja na TP Mazembe, huku Young Africans pia na wao kwa nyakati tofauti wakionyesha uhitaji kwa winga huyo. Lakini uongozi wa Simba Sports Club umeonyesha dhamira kubwa kwa ajili ya kuinasa saini ya mchezaji huyo, na Simba Sports Club kwa Mpanzu sasa hivi wapo kwenye mchakato wa kuhakikisha anakuwepo siku ya Jumapili kutazama mchezo wao dhidi ya Al Hilal Tripoli, pamoja na kuwasalimia mashabiki wa Simba Sports Club ambao watakuwa wamejitokeza kwa ajili ya kwenda kuutizama mchezo huo ambao utapigwa siku ya Jumapili. Lakini kubwa kuliko ni kwamba Elie Mpanzu siku ya leo hii, siku ya Ijumaa, amewasili tayari nchini Tanzania, ambapo amewasili majira ya alfajiri kwa ajili ya kujiandaa zaidi kusaini mikataba mingineyo ambayo itaendelea kusainiwa ndani ya kikosi hicho cha Simba Sports Club. Usisahau kulike pamoja na kusubscribe chaneli yetu ya YouTube. Hii ni Mtani TV kwa matukio zaidi ya kisoka, endelea kutufuatilia zaidi.